Turudi katika hii maudhui. Mtu amepatwa na sihri, asabahu sihr, mtu amepatwa na sihri, afana Allahu wa iyakum. Allah tabaraka wa taala atuondoshee hili sisi na nyinyi na atukinge na udhia huu, lakini udhia mkubwa. Sasa sheria ya Kiislamu yatufundisha nini? Sheria ya Kiislamu haitufundishi sisi tufanye matabano, kufanya ruqa au azaim ambazo si za kisheria na dawa ambazo si za kisheria, bali tunatakiwa tutumie dawa ambazo Uislamu umeziruhusu, kwa maana ya kwamba hairuhusiwi kuuvua na kuuchomoa uchawi kwa uchawi, kwa sababu miongoni mwa mambo ya sihiri ni anushra. Nushra ni kuchomolewa. Mtu akienda pale akaambiwa huyu bwana anajifupa huyu ndani ya tumbo lake, huyu ndilo linalomuumiza, itabidi lichomolewe. Hii inaitwa nushra, na nushra ni sihri. Isipokuwa uchawi unachomolewa kwa Qur'an na al-ad'iya al-ma'thura an an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na dua zilizopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na dawa ambazo zimethibiti katika sunna na katika tajriba ya atibba ambao ni muslimuna mu'tamanun, madaktari na matabibu wa Kiislamu wenye kuaminika. Uchawi utachomolewa na utatolewa kwa kutumia Qur'ani na Sunna na dawa ambazo zimethibiti kwamba ni dawa za uchawi. Miongoni mwa hizo ni mtu kula tende ajwa saba kila siku asubuhi. Hadithi katika Sahih Bukhari, naye anaweza kuisoma hadithi ile. Na soma Musa, sauti watu wasikie. Sogea wewe mbele.
بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
Mbona sauti Sheikh?
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تصبح سبع تمرات عجوة لم يضره ذلك اليوم سم ولا سحر. متفق عليه.
Sasa unasoma haraka haraka, mimi nataka usome watu wote hapa waisikie na waandike ile hadithi kwa wale wasiojua. Kuna darasa nyingine nitakuja kusikilizisha watu waisome hadithi hii. Sikilizeni kwa makini, soma kwa nguvu na utaratibu.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تصبح سبع تمرات عجوة.
Ngoja mpaka hapo. Yani hadithi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man tasabbaha, yule atakayekula asubuhi, sab'a tamaratin ajwatan, tende saba za ajwa. Kuna tende zaitwa za ajwa, ziko kule Madina, ziko mamlaka ya Saudia, Madina zinatoka huko yani. Man tasabbaha sab'a tamaratin ajwatan, tende za ajwa, atakayekula asubuhi tende saba za ajwa,
لم يضره ذلك اليوم
haitamdhuru yeye siku hiyo
سم ولا سحر.
sumun wala sihrun, sumu wala uchawi, haitakudhuru wewe siku hiyo sumu. Mathalan imetokea labda umekuta pamewekwa ile dipu ya kuogeshea ng'ombe, Sasa ukaona ni maji ukanywa na ushakula ajwa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema haikudhuru, haikudhuru. Sumu ya panya mathalan, sio kukusudia, sasa jaribu sasa ndio safari hiyo. Tayib, kwa hiyo hadithi hii ni muttafaqun alayhi, akhrajahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم: من تصبح سبع تمرات عجوة لم يضره ذلك اليوم سم ولا سحر. Atakayekula tende saba za ajwa asubuhi haitamdhuru katika siku hiyo sumu wala uchawi. Kadhalika Suratul Baqara. Suratu Al-Baqara, nataka mtu asome hadithi inayohusiana na Suratul Baqara. Akhudhuha baraka. Nani anaweza kusoma kitabu? Anayejua hadithi hiyo? Nani anajua hadithi hiyo? Wewe unajua tende tu. Sasa wengine hawawezi kupata ajwa, lakini Suratul Baqara kokote iko. Hizi hadithi ndio mzifahamu, na? Wewe kwenye nyumba unakusudia, unajua? Tafadhali. Sogea karibu. Hadithi nyingine kama tende ajwa sasa nitazipata wapi? Ziko Madina huko na zinauzwa ghali.
بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: لا تجعلوا بيوتكم مقابر، إن الشيطان ينفر من البيت الذي يقرأ فيه سورة البقرة.
Hiyo ni moja. Inna shaytana yanfuru min albayt alladhi yuqra'u fihi suratu al-Baqara au tuqra'u fihi suratu al-Baqara. Mimi nataka hadithi nyingine ile. Iqra'u al-Baqara. Nani anajua hadithi hiyo? Wewe ulikuwa unataka kusoma? Hii hai nyingine. Fa inna akhdhaha barakatun wa tarkuha hasra la yastati'uha al-batala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwa sababu kuichukua hiyo suratul Baqara ni baraka na kuiacha ni masikitiko na ni majuto, wachawi hawaiwezi suratul Baqara. Kwa hiyo isomeni suratul Baqara. Kwa hiyo kudumu vile vile kuisoma suratu al-Baqara, sababu wakati unakwenda kwenye kipengele kimoja na sisi tulisema tutasoma vipengele vinne. Almuhimu ni kwamba katika sharia ya Kiislamu hairuhusiwi kufanya halu sihri bisihri, kutoa uchawi kwa uchawi, bali kinachoruhusiwa ni kuutumia uchawi, kuutoa uchawi kwa njia ya kisheria ambayo imewekwa na Allah tabaraka wa taala na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, imma kupitia Qur'ani, kwa maana kutumia ayat za Qur'ani kama vile almuawwidhatan, suratu qul a'udhu bi rabbin nas, qul suratu al-falaq na suratu an-nas, kadhalika na suratu al-ikhlas, kadhalika suratu al-Baqara, kadhalika kula ajwa na jambo gani jingine, kadhalika kufanya matabano wakati wa kulala, kwa maana kufanya ruqya katika nafsi yako, kadhalika kwa mtoto wako, na kadhalika kuleta adhkari za sabah na masaa ambazo watu wengi wanaghafilika nazo, lakini katika mambo makubwa kabisa ya kumnufaisha mtu ni adhkari za sabah na masaa, adhkari zile zinazofanywa wakati wa asubuhi na adhkari za wakati wa jioni. Kwa hakika talibul ilm na muislamu wa kawaida anashauriwa na kunasihiwa adumu juu ya adhkari hizi, kama vile kudumu katika adhkari za dubura salawat, yani baada ya salawati almaktuba, kudumu juu ya adhkari hizo, kadhalika kudumu katika rawatib, kudumu juu ya rawatib ni jambo kubwa na ni jambo la msingi ambalo linaweza kumsaidia mtu biidhnillah. Kadhalika kutumia adhkari katika kila munasaba wake, wakati wa kupiga chafya, wakati wa kuingia chooni, wakati wa kutoka, wakati wa kulala, wakati wa kula, wakati wa kumaliza chakula, wakati wa kuvaa nguo, wakati wa kuvua nguo, wakati unapoingia nyumbani, wakati unapotoka, wakati unapotembea barabarani, unapopanda kwenye mlima, unaposhuka au unapopanda juu na kuteremka chini, na kila munasaba ukitumia adhkari hizi, basi ujue kwamba wewe una haki ya kuhifadhiwa na Allah tabaraka wa taala na kila baya, na kadhalika na kila sampuli ya itidaa, kama vile min sharri nafathati fil uqad, na shari za wanawake wachawi wenye kuvivia katika matabano. Kwa hiyo suala la halu sihri bisihri ni muharamun biijma'i lulama, kuondosha uchawi kwa uchawi ni jambo la haramu kwa ijma ya wanawachuoni wa Kiislamu. Kuna mambo mengi yanataalaki na sihri, inshallah nurjiuhu ila tutachelewesha mambo haya mpaka tutakaposoma kitabu tauhid.